They say the wages of sin is death. However, second chances in life could come by. Our reporter ACHIENG' Ndegwa shares a story of two inmates at Kamiti Maximum Prison who once saw themselves as outcasts, but are now living life optimistic of what the future holds for them. Take a look.
This is a story of two inmates serving a life sentence. For more than 15 years, this has been their home. Charged for robbery with violence while still young men, life behind these walls have gotten the gray hairs coming.
Meet Aggrey Mbai Injaga, a man serving his 17th year in Kamiti Maximum Prison since the year 2000. Born in Western Kenya, Vihiga County, as a young man, Aggrey had to make ends meet. He worked as a screen printer in a small farm in Nairobi City, but was not satisfied with his job, as he says the returns were peanuts. With 12 children and 2 wives to feed, he narrates how he was forced to look for an alternative of getting income.
Nilikuwa nafanya screen printing. Nilikuwa pia nimeajiriwa na hapo nilikuwa nimepewa hiyo kibarua ya kwamba mwenye hiyo kazi hatulipi. So hizo changamoto ikabidi sasa niingiane na genge ambayo ilikuwa nzuri.
Aggrey and his gang of friends operated in Nairobi for about 2 years, robbing people of their money and property, and they did not care if they had to shed someone's blood just to survive.
Wangeweza kuiba pesa, wangeweza kuiba vitu. Tuseme ni kama miaka 2 tu ndio nilikuwa kwa crime.
They say a thief has 40 days, and indeed Aggrey's crime days had come to an end. On that fateful day, the 11th of November 2000, Aggrey and 3 other robbers planned to steal from a wealthy Indian's house in Nairobi's Riverside area. He says one of the workers of that particular household helped him get the details of that home where they stole money.
Ilikuwa ni nyumba ya Mhindi, alikuwa anaweka pesa ndani ya nyumba. Alikuwa anauza hizi spare parts za gari. Tukaingia ndani, akachukua pesa, but yule driver ambaye tulikuwa naye akienda kutest gari, maana hatukuwa na gari letu, lile gari kumbe lilikuwa na alarm. Sasa alarm ikaitana.
It was at that point when the police caught up with him and his friends. 2 of his colleagues managed to escape, but Aggrey and another colleague were arrested and later charged for robbery with violence.
Wawili tukashikwa. Unfortunately, kati ya hiyo wawili mmoja alikufia pajela in the year 2002.
A similar story lies with one Joseph Mboteli Wanyonyi, who has been an inmate at Kamiti Maximum Prison since January 2005. Wanyonyi's story depicts a picture of social disconnect between him and his family.
Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Ile kitu yenye nilikuwa naye ni ile ulevi yenye wananijua na ile vita ambayo nilikuwa napigana na watu.
Having not completed his education, Mboteli worked as a casual laborer at Mombasa Millers in Kitale. Aside from being an offloader, Wanyonyi explains how much of an avid drinker he was, and this, he says, was the root cause of all his misfortune.
Hizo vitu nilikuwa natumia sana nikiwa raia, na hizo ndizo zimenifanya kabisa kuniweka jela.
In September 2004, Joseph visited his usual drinking spot with a friend and ordered for chang'aa, and according to Joseph, the bar attendant didn't give them a refund, prompting a fight.
Sasa huyo relative yangu akaona ya kwamba huyu mtu mgeni hajawahi kumuona. Sasa akataka kumuibia hiyo pesa. Tukawa na mvutano na sasa nikaamua kwamba ni vita, kwa maana mimi nilikuwa singelikubali huyu aibiwe na amenitembelea.
Joseph's fate unwrapped before his very eyes when police, accompanied by his father, showed up at his workplace, leading to his arrest.
Nikiwa kazini nikaona babangu mzazi akaja. Yes. Akaja kazini pale wakiwa wamekuja na polisi. Sasa nilipofika pale wakadai ya kwamba mimi nilikuja na majambazi usiku tukawaibia. As.
Sasa mimi nikasukumwa ndani kuanzia wakati hiyo. Nikawa nimeshtakiwa na wizi wa kimabavu.
He was also charged for robbery with violence, and that was followed by a death sentence. The life of a husband and a father of three changed significantly.
Sasa jaji aliweza kuamini akasema kwamba hao watu ni jamii yako na haoni kwamba wanaweza kukosea.
Enyewe nawamiss kuwa na wao, na labda wajukuu ambao wamezaliwa kama mimi niko hapa ndani, na wale watoto ambao labda walikosa that fatherly love.
Nilipofika hapa ndani hata nilikuwa naomba hata hiyo gari sijui ianguke kwa barabara hata nikufie huko, lakini tulikuja tu sawa mpaka nikaingia.
Separation ya hiyo 17 years, kama si kwa nguvu za Mungu, haikukuwa rahisi, kwa sababu kuna that mental torture, maybe separation watoto, hiyo stress.